Waheshimiwa waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wadau wote wa maendeleo, wanafunzi na wananchi wa mkoa wa Iringa Kamwene. Habarini za asubuhi na karibuni sana Ruaha Catholic University RUCU, Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha. Kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo napenda kuwashukuru sana kwa kujitokeza na kufika katika mazingira yetu, kwa maana ya mazingira yetu ya Chuo Kikuu cha Ruaha kwa ajili ya kusikia hiki ambacho tumewaitia. Chuo Kikuu cha Ruaha kimeandaa kongamano kubwa la kitaaluma na la kitaifa kuwahi kutokea mkoani Iringa, na kongamano hili linalenga kuonyesha ushiriki wa PPP katika kulifikia dira ya taifa ya 2050. Na katika kongamano hili mada kuu itakuwa ni dira ya taifa ya maendeleo 2050 na uchumi jumuishi, tutokapo na tuendapo. Na kutakuwa na swali chagizo ambalo litaongoza mada hii, kwa maana ya kongamano hili litakuwa linasema, je, tunajenga uchumi jumuishi? Kongamano hili kama nilivyosema awali limeandaliwa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu Katoliki Ruaha pamoja na Kituo cha Ubia wa Sekta ya Umma na Sekta Binafsi kwa maana ya Public Private Partnership Center PPC. Litafanyika siku ya Alhamisi tarehe 9 Oktoba 2025 katika ukumbi mkuu wa RUCU, tunapaita RUCU Main Hall, kuanzia majira ya saa 2 kamili hadi saa 8 mchana. Lengo la kongamano hili ni nini? Lengo kuu la kongamano ni kujenga mjadala wa kitaaluma wa kimkakati kuhusu mchango wa PPP katika kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo 2050. Miongoni mwa malengo yake ni kuimarisha uelewa wa mchango wa PPP katika uchumi wa maendeleo ya kijamii, kubadilishana uzoefu wa kitaifa na kimataifa kuhusu utekelezaji wa miradi ya ubia, kutoa mapendekezo ya sera na mikakati ya kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika maendeleo endelevu. Kongamano hili litashirikisha zaidi ya watu 500 kutoka katika sekta mbalimbali zikiongozwa na sekta ya elimu, serikali, sekta binafsi, dini, NGO, wajasiriamali wadogo wadogo, wakati na wakubwa, nanyi vyombo vya habari. Wote mnakaribishwa kushiriki. Kongamano hili kama tulivyosema la kitaaluma litaongozwa na wanataaluma wabobevu katika sekta mbalimbali. Wa kwanza atakuwa Sister Professor Christina Lekule ambaye ni makamu mkuu wa chuo cha RUCU. Atakuwepo Profesa Musa Assad, makamu mkuu wa chuo cha Morogoro, Morogoro Muslim University MUM. Tutakuwa naye Profesa Humphrey Mushi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutakuwa naye mkurugenzi wa PPC mwenyewe Mheshimiwa David Zakaria Kafulila, lakini pia atakuwepo Profesa Samuel Wangwe, mwenyekiti wa Daima Association. Atakuwepo Dr. Mwajuma Hamza, mkurugenzi mtendaji wa TWCC, lakini pia atakuwepo Daktari Isidori Binani ambaye ni mkufunzi wa Chuo Kikuu Katoliki Ruaha. Katika kuongoza mdahalo huu utaongozwa na mwanahabari nguli mwenye uzoefu wa kitaifa na kimataifa, tunamuita Senior Tido Mhando. Huyu ndio atakuwa muongozaji wa kongamano hili. Washiriki wengine wanatoka katika sekta za serikali na binafsi zikiwemo kama nilivyotaja vyuo vikuu, taasisi za elimu za kati, taasisi za serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi za dini, sekta binafsi, taasisi za fedha na wafanya biashara. Zaidi ya taasisi 100 tumezialika kushiriki. Nafasi ya RUCU katika kuendeleza elimu ya juu. Kama taasisi ya elimu ya juu, Chuo Kikuu Katoliki Ruaha kinaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ambayo ni matatu hasa ya kitaaluma, kwa maana ya kufundisha, kufanya tafiti na huduma kwa jamii, kwa maana ya consultants na outreach. So kupitia kongamano hili RUCU inawakaribisha washiriki kwenye kitovu cha maarifa, ubunifu na mshikamano wa kijamii hapa Ruaha Catholic University. Maandalizi. Kongamano hili limeandaliwa vyema kama tulivyosema awali, kwa kushirikiana na PPC imejiandaa kwa kiwango cha juu kuhakikisha kongamano hili Linafanyika kwa ubora wa kitaaluma, kifundi na teknolojia za hali ya juu. Kongamano litakuwa live kupitia vyombo vya habari vya kitaifa na mitandao ya kijamii. Washiriki tunawakaribisha kwa ajili ya kupata maarifa, mitandao ya kitaaluma kwa maana ya networking na uelewa wa kina kuhusu nafasi ya PPP katika kufanikisha Dira ya Taifa ya 2050. Utaratibu uliowekwa kuhakikisha kwamba kila mshiriki anashiriki na kufanikiwa kupata maarifa haya. Kongamano litafanikiwa kwa maandalizi kamili kati ya Chuo Kikuu Katoliki Ruaha kwa maana ya RUCU pamoja na PPC. Timu maalum imeundwa ambayo inalenga kuratibu na kuhakikisha kwamba wageni wote wanafika na wachangia mada wote kwa maana ambao watakuwa wa viongozi wetu wa kitaaluma pamoja na viongozi na wageni wengine wanashiriki kukamilisha zoezi hili. Lakini kongamano hili litaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Kheri James, ambaye atakuwa mgeni wetu rasmi. Wito kwa wadau na wananchi. Kwa niaba ya RUCU na PPC, tunapenda kuwatoa wito kwa wadau wote wa maendeleo, taasisi za elimu, serikali, sekta binafsi, dini na NGO na vyombo vya habari na wananchi kushiriki kamilifu katika kongamano hili. Ni fursa ya kihistoria katika mkoa wetu wa Iringa na kwa taasisi za elimu ya juu kwa lengo la kuunganisha elimu, sera na maendeleo katika ajenda moja ya kitaifa. Kongamano hili linaashiria dhamira ya pamoja kati ya RUCU na PPC katika kusukuma mbele ajenda ya maendeleo ya taifa letu kupitia ubia wa kweli kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Tunaamini katika mdahalo huu kutaibuka mijadala ya kisomi ambayo utazalisha mawazo, mapendekezo na ushirikiano utakaosaidia kufanikisha Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Tunawakaribisha sana wadau wote, karibuni sana RUCU, karibuni sana kwenye mdahalo wetu ambao RUCU kwa kushirikiana na PPC umewaandalia wanataaluma, wadau wote na wananchi wa Iringa kushiriki ili tuweze kuona mchango wa PPC katika kuelekea Dira ya Taifa ya 2050. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa majina ninaitwa Mauna Chuma Belius, afisa mahusiano wa Chuo Kikuu Katoliki Ruaha. Asanteni sana.